Ladies and gentlemen, welcome back to News Time Studios. So today, ningependa tuweze kuangazia the arrest of Peter Salasya. So before tuende to that arrest, kulikuwa na allegations kuwa Peter Salasya had been funded, amepewa 40 million kuweza kudivide kura za Gen Z na state. So the big question here, kama kweli state imemfund, imempatia 40 million aweze kudivide kura za Gen Z, why is the state after him? So that one rules the state funding Peter Salasya. But kuna another allegation kuwa Itumbi amescript hii kitu ndio watu waone kuwa state haijafund Peter Salasya. Ndio maana wanamuarrest akienda rallies anapata goons wana disrupt ili kuweza kutoa hiyo dhana kuwa Peter Salasya is sponsored by the state. Hayo ni baadhi ya madai ya watu fulani ama wa Kenya. So kama kweli state imesponsor Peter Salasya kuweza kudivide kura za Gen Z 2027, kunaweza kuwa na uwezekano. Kwa nini nasema kunaweza kuwa na uwezekano? Sababu jana niliona pale Central Police Station Peter Salasya alikuwa peke yake tu. There was no MPs in solidarity with Peter Salasya. Tumekuwa tukiangalia even wale wendani wa Rigathi Gachagua wanapokuwa arrested. Niliona kama the time senator wa Kiambu Thang'wa alipokuwa arrested pale DCI, alipopelekwa pale DCI, MPs ambao wako kwa muungano wa Rigathi Gachagua walikuwa pale wengi sana, lawyers, advocates kibao sana walikuwa pale, kina Ndegwa Njiru walikuwa pale in solidarity with the senator. Even Wamuchomba alipokuwa summoned kwa DCI walienda kusimama na yeye. But yesterday I noticed Peter Salasya hakuwa na wajumbe ama MPs ambao walikuwa wanasimama in solidarity with him. Even the young parliamentarians hawakuwa pale. Is it true he is sponsored by the state? Kunaweza kuwa na ukweli pale. Kwa sababu gani? Kuna pia madai kuwa Eugene Wamalwa aliposikia hii story hakufurahishwa nayo. Remember, Peter Salasya is a member of parliament of Mumias East under DAP Kenya, the party led by Eugene Wamalwa. Maswali yote najiuliza, tumeona the time Peter Salasya alipigwa pale Nyayo Stadium alipokuwa hospitalini, his party leader alienda kumuona, waliweza kumtembelea na kina Kalonzo Musyoka. But yesterday Eugene Wamalwa was missing. Kuna tetesi kuwa Eugene Wamalwa hakufurahia na hiyo offer ambayo Peter Salasya alichukua kuenda kutangaza kuwa atakuwa presidential candidate na atakuja na chama chake, atatoka DAP. Peter Salasya is the one of the MPs ambao anapendwa na vijana sana. So kama kweli anatumiwa na ama co-sponsored kuweza kudivide kura za Gen Z na pia kutoka DAP, atakuwa na wave ambayo itaweza kurudisha influence ya Eugene Wamalwa Western na pia kurudisha ya wave ya DAP party kule Western. As we're talking right now, the DAP party ni party ambayo saizi inakuja kwa kasi sana katika mkoa wa Magharibi. So Peter Salasya kuweza kukubali ile offer na kuweza kuenda against DAP party, inasemekana kuwa hilo jambo lilimkasirisha Eugene Wamalwa. That's why unaona jana Eugene Wamalwa huyu ni member ambaye anatoka kwa party yake was nowhere to be seen at the Central Police Station. Hakuna MPs wenye walikuwa pale in solidarity with Peter Salasya. Peter Salasya was all alone. Kama Eugene Wamalwa alifail, alikataa kuenda pale, does it mean there's something that he knows that we don't know? Wanasema kuwa Eugene Wamalwa hakuwa happy na hiyo offer ya Salasya. Kweli kama hakuwa happy, huenda is one of the reasons why yesterday ali avoid kuenda pale ama kuenda kusimama na Peter Salasya pale Central Police Station. Remember, Eugene Wamalwa is also a lawyer. Na tumekuwa tukiangalia kwa hizo mambo na abduction na nini, whatever our Gen Zs wamekuwa abducted ama wako missing, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka have been at the forefront kuenda kusimama na kutetea hawa vijana wa Gen Z. But yesterday, no, all the MPs were missing.
DAP party leader ambapo ni chama cha Peter Salasya was nowhere to be seen. Even the young parliamentarians, when huwa tunaona maybe people are expecting tuona watu kama kina Babu pale, kina nani wakaenda kumsupport. But also maybe naangalia maybe our MPs wali avoid Peter Salasya because of late pia amekuwa akiwa attack. He's also been attacking them. Ni kama pia hana uhusiano mzuri na other members of parliament because nobody was there. I only saw only Cleophas Malala from opposition side ndiye alikuwa tu pale, ndiye akaenda alisimama na nani in solidarity with Peter Salasya, but hangeweza kumsaidia. Like hizi mirengo zingine watu tunaona mtu opposition akishikwa wako pale in solidarity, wanaenda pia, ile presence tu inapatia at least government pressure, but hakuna mtu alikuwa anapatia government pressure jana. And that's why unaona even yesterday hawakuweza kumwachilia, amelala Central Police Station na kuenda atatoka Monday maybe akipelekwa kotini. Na niliona madai ambayo wamemshikia ni false publication in a dramatic arrest in Isiolo to the extent gari yake inapigwa risasi. Is it a script? Do you believe in a script ya state ama ni kitu ambayo inafanyika kwa kiukweli? Juu watu wanasema juu state ndio ilisponsor Peter Salasya, so Itumbi alicome up na script whereby wajaribu kutoa ile dhana kwa watu kuwa ako sponsored na state, ndio maana wanamharass hivi, ili watu wajiulize kweli kama ni state, mbona anakuwa harassed na government, mbona anakuwa harassed na police officers? So they had to come up with a script whereby wanapanga hizi vitu zote, then watu waone kweli si state imemsponsor. Kuna madai kama hayo, na mimi nasema kweli kama madai kama state ilimsponsor, Eugene Wamalwa hakusikia vizuri, ndio maana jana he was nowhere to be seen. Na huyu ni kijana ambaye yeye amemkuza kisiasa, anazidi kumlea. Eugene Wamalwa even sponsored Peter Salasya's campaign. Salasya anatoa pesa yake ya kusimama president mwenyewe kwenye alieleza, there's a time alishare payslip yake, so it's obvious Salasya is being sponsored by somebody else because payslip yake haiwezi iko negative, haiwezi kusponsor even hata kura nini campaign ya MCA haiwezi kusponsor. So haiwezi kuwa na hizi pesa zote za kutembea Kenya mzima. Tumemwona ametembea almost Kenya nzima akifanya campaign zake, na kura za Gen Z 2027 ni kura ambazo kama watajitokeza zitakuwa kura nyingi sana. So it seems somebody is interested kwa kudivide hizi kura za Gen Z. That's why unaona wanajaribu ku make sure we have many candidates affiliated na Gen Zs. Remember Morara Kebaso, there's a time alikuwa amejiunga na kina Gachagua, amejiunga na kina Kalonzo, but anakuja akawatoka. Saizi pia anajaribu kuweka mambo yake aweze kusimama kama Gen Z. So kama haya madai ni ukweli, Salasya atasimama pande ile, Morara pia atasimama pande hii, kuna Gen Z itaweza kugawanywa katikati. Eugene Wamalwa haiko happy na Salasya kwa sababu ile Salasya, ile chama yake ambayo atakuja pia itakuwa na ushawishi fulani kule Western. Saizi DAP party ndio chama ambayo inazidi kushika moto pale Western. So Salasya kujaribu kujitoa pale pia inajaribu kurudisha tena influence kidogo ya Eugene Wamalwa chini. Tukiangalia kama ile chama cha Mudavadi kilikuwa ni one of the parties pale Western, lakini ilikuwa dissolved. Western wamebaki na Ford Kenya, na sasa hizi DAP, Ford Kenya tayari kwa government. DAP ndio chama sasa hizi ukiangalia under Eugene Wamalwa na George Natembeya kimeanza kugain momentum kubwa sana pale Western. So the matrix ya Peter Salasya kuweza kujitoa, huenda hiyo idea haikuenda vizuri na Eugene Wamalwa. That's why hataka kujihusisha karibu na Peter Salasya. Amekuwa akisimama na yeye huo muda wote. Mbona jana ambapo Peter Salasya amekuwa kwa hatari zaidi hajaonekana mahali popote? Hakuna wabunge wamesimama na yeye. Peter Salasya was all alone mpaka sasa hivi. So that answers the question why Eugene Wamalwa did not or is not going to work with Peter Salasya onwards, unless Peter Salasya aweze kurudi upande wa DAP. Na kama kweli ako sponsored na yule mtu ambaye ako amemsponsor, pia itakuwa vigumu. Lazima ataenda na Salasya announce kuwa atakuja na chama chake.
ambacho atatumia kuwa president. Nimeona watu wengi wakiadvise Peter Salasya, he's still too young. Nini anapigania hii nchi? People are advising him arudi Mumias, a defend party yake, a defend cha nini, a defend kiti chake cha ubunge 2027. Kwa sasa hivi watu wanaona kuwa bado ako na muda sana, aendelee kuwa mbunge, mambo president kwanza a hold on. The question is, Peter really Salasya interested in being president 2027? Does he stand any chance? Me and you, we know kuwa Peter Salasya, kwa mtazamo wangu, he doesn't stand any chance to be a president when it comes to 2027. So ako na interest fulani ambazo anajaribu, kuna agenda na anajaribu kupush. Na one of the agendas ambayo watu wameweza kuona ni kuwa anajaribu kudivide kura za Gen Zs. Because kura za Gen Z saizi ni hot cake, kila mtu anazitaka. Gachagua anazitaka huku, William Ruto anazitaka pande hii ingine. All presidential candidates wanataka kura za Gen Z. Na hizi kura mwenye ataweza kumanage kuzipata atakuwa amepiga hatua kubwa sana. So each and every camp has to do something to get these Gen Z votes. But as they say kuwa the state may sponsor inataka ku make sure juu Gen Z wengi hawako in line with the government. So what can the government do? Si ni kudivide hizo kura. That's why watu wanasema they are using Peter Salasya to divide hizo kura, cause yet akona ile appeal na akona good rapport na hawa ma Gen Zs. That's why kuna hiyo madai kuwa huyo ako sponsored na state. Na kama kweli ako sponsored na state, kunaweza kuwa na kaukweli kidogo labda. Why is Eugene Wamalwa avoiding to stand with Peter Salasya? Siku zote amekuwa akisimama na yeye akiwa na issue, akiwa na nini, amekuwa huko. But yesterday, since Peter Salasya and his campaign zake za 2027, yeye na Eugene Wamalwa they have not been seeing each other. So that's the reason I think Peter Salasya was abandoned by his party leader Eugene Wamalwa, by most of the MPs. Watu walikuwa wanafikiria maybe some of the young MPs watasimama na yeye pale nini nini, but labda mimi nadhani matamshi ya Peter Salasya to some of the MPs pia hajakuwa mazuri, ndio maana labda pia hawakuwa na haja ya kujihusisha na yeye pale. Pia of late amekuwa akiattack sana the ODM camp, ndio maana pia wamemwachilia venye wamemwacha hivyo, kwa hakuna mbunge ambaye alikuwa pale ambaye alikuwa anasimama na support amekuja kusimama na Peter Salasya. Not even the top lawyers. Wenye huwa tunaona watu wengine wakishikwa, ma lawyers wale wanaenda pale, the senior counsels wanaenda, lakini yesterday Peter Salasya was all alone. So he has to go back to the drawing board, apige hesabu zake vizuri. So tayari ishamuonyesha a certain picture. So he needs to work towards that. That's what I can tell Peter Salasya right now. He needs to go back to the drawing board, apange kadi zake vizuri. Ajue sasa venye ameanza hii kitu ako yeye mwenyewe. Ilionekana jana dhahiri shahiri, he's all alone. Kama kweli ako sponsored na government, sawa. Kama ako sponsored na another person who's not in the government, ni sawa, but lazima ajipange vizuri because it's not going to be a walk in the park. So bado Peter Salasya up to now bado yuko Central, tutazidi kufuatilia. So make sure you subscribe to this our YouTube channel so that you don't miss any of our updates.